Nayo siku ya leo ni pamoja na wanafunzi na mwamko wa kupenda masomo ya sayansi.
Kijana Ali Hussein aushinda ugonjwa wa mtoto wa jicho.
Je, unazifahamu teksi zinazojiendesha zenyewe kutoka Korea ya Kusini?
Marekani ni Donald Trump tena rais wa awamu ya 47.
Na katika michezo, Taifa Stars kambini maandalizi kufuzu AFCON.
Katika usiku wa UEFA ulikuwa patashika nguo kuchanika.
Katika madini tutafahamu kuhusu historia ya internet.
Utafahamu BMI ndani ya Afya Tips.
Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa TBC2, karibu tena kwenye Jaba inayokujia kila siku za Jumatatu na Alhamisi hapa hapa kuanzia saa 2 kamili za usiku mpaka 3 kamili za usiku, tukikujuza yale yote yaliyojiri ndani ya taifa letu la Tanzania, kimataifa, bila kusahau michezo na burudani. Lakini tunaijali sana afya yako, tunakujuza pale dondoo mbalimbali za afya. Jina langu ni Teresa Mbulumi na niko na mwenzangu.
Mimi ni Paul Amara. Unaweza kutufuatilia moja kwa moja katika mitandao ya kijamii. Utaandika YouTube TBC2 na tarehe ya leo utapata mubashara matangazo haya. Lakini kama itakuwa umepitwa, basi utaweza kutazama kupitia Instagram account yetu, utaandika TBC2 na utapata haya moja kwa moja. Ni matumaini yangu ya kwamba u mwenye siha njema mtazamaji wa TBC2, maana mapambano yanazidi kuwa imara na kupata mafanikio ya kila siku. Sisi tunashiriki na wewe katika kutamatisha mwaka wa 2024, maana huu mwaka wa kufosi tuko pamoja zaidi.
Umependeza sana Po.
Wow, asante Teresa.
Na naona kama umeongeza kilo hivi baada ya kupokea tuzo.
Ah, uzuri wa tuzo inakupa nafasi ya kujiamini zaidi.
Ndio maana umejaa kwenye jumba.
Nimejaa kidogo. Pia umependeza.
Nashukuru, asante.
Ya Black Thursday. Wow.
Japo kwenye memes zinazoendelea huko mtaani wanasema tutaanza kununua nguo mpya, maana ili jua hairuhusu kuvaa nguo nyeusi.
Na maneno hayo si mageni katika jiji hili. Labda wale wageni.
Basi sawa kabisa, moja kwa moja leo jaba letu tutalifungulia kutokea mkoani Morogoro, ambapo wakati masomo ya sayansi yakionekana kuogopwa zaidi kwa baadhi ya wanafunzi wa elimu ya sekondari, lakini kwa kijana Gilbert Mtelemwa kutoka shule ya sekondari Mzumbe mkoani Morogoro, anasema kwake hatokata tamaa kuacha kuyapenda masomo hayo licha ya ugumu wake. Je, kulikoni? Taarifa kamili na Remi Yasinti kutoka Morogoro.
Ni kijana anayetamani sana kuwa rubani wa ndege, lakini ndoto yake hiyo imekuwa ikikabiliana na vizingiti vya masomo ya sayansi. Mwenyewe anasema lazima ndoto yake hiyo iweze kutimia.
Katika jitihada zangu za kutimiza ndoto yangu hii, nimejaribu kuongea na marubani mbalimbali. Hadi sasa nimetafuta namba mbalimbali za marubani, nimejaribu kuongea nao, wamenishauri, wamenielekeza, lakini pia nimefuatilia mtandaoni, nimedownload mambo mbalimbali.
Ameendelea kuweka mkazo katika kusoma kwa bidii na kuyaweka karibu masomo ya sayansi. Hapa anaweka bayana msimamo wake.
Tunaona kuna ndege nyingi sana ambazo zimeletwa na serikali yetu, lakini marubani wengi wanatoka nchi za nje. Hivyo kwa kujua hilo, na mimi natamani niwe miongoni mwa marubani ambao wanatoka nchi ya Tanzania na wanaendesha ndege za Tanzania.
Wakati yeye akizidi kuyasogelea masomo hayo, lakini baadhi ya wanafunzi wenzie wanatoa msisitizo kwa wanafunzi wengine wa elimu ya sekondari nchini kuyapenda masomo hayo kutokana na umuhimu wake ndani ya jamii na taifa kwa ujumla.
Sayansi imesaidia ubora wa bidhaa zinazofanyika. Mfano, teknolojia ya robotics imesaidia kuongeza efficiency na quality ya vifaa ambavyo tunavitumia. Pia application ya sayansi kwenye kilimo imesaidia kuongeza kiasi cha mavuno.
Wanafunzi kwanza, kwa wanafunzi tujaribu kuwekeza katika swala la ratio, tuangalie je, ratio ya walimu na kwa mwanafunzi, kwamba wanafunzi kadhaa wanafundishwa na kufuatiliwa na mwalimu mmoja.
Akizungumza na wanafunzi wa shule ya sekondari Mzumbe wilayani Mvomero, Kamishna wa Sheria na Utendaji wa Magereza mkoani Morogoro, CP Nicodemus Tenga, amewataka wanafunzi hao kujiandaa kisayansi ili kuendana na soko la ajira.
Azma ya shule ni kufikia ufaulu wa 100% kwa wanafunzi kupata daraja ya kwanza tu.
Utaenda kukutana nayo ya kwanza baada ya kutoka kwenye mfumo wa elimu ni nini? Ajira. Mzumbe nimeona imewaandaa kisayansi. Wale waliotuonyesha programu hapa tayari wao wameshatafuta mkondo wao wa ajira.
Remi Yasinti, TBC, Morogoro.
Kazi yako imetukuka sana Remi Yasinti, na Mwenyezi Mungu awasaidie vijana ambao wanajipambanua katika ndoto za kufikia ndoto zao. Tukimalizana na Remi Yasinti, na sasa twende mkoani Tanga. Ni kwamba wakati uchaguzi wa serikali za mitaa ukitarajia kufanyika tarehe 27 mwezi Novemba nchini Tanzania, vijana, wanawake na watu wenye mahitaji maalum wamejitokeza katika kuonyesha ni kwa namna gani wanakutana na changamoto pale ambapo wanaposhiriki zoezi la kupiga kura. Yamesemwa hayo mkoani Tanga na vijana na hao wenye mahitaji maalum. Kwa undani wa taarifa hii na Pius Nkanabo.
Akiwasilisha matokeo ya utafiti uliofanywa na mashirika yasiyo ya kiserikali ya Tree of Hope na Wajibu Institute of Public Accountability katika vijiji vya Hale, Makuyuni na Kwashemsi, Bwana Goodluck Malilo amesema sababu kubwa zinazokwamisha ushiriki ni vijana kutofikisha umri wa miaka 18, upotevu wa kadi za kupiga kura na kutokuwa na elimu ya kutosha juu ya umuhimu wa kupiga kura.
Pia tumebaini zipo changamoto ambazo zinawafanya haya makundi washindwe kushiriki kikamilifu. Mojawapo ni changamoto ya rushwa kwenye chaguzi, na kupitia utafiti huu tumebaini rushwa kama kubwa tatu ambazo ndo zimekuwa zaidi zikijitokeza kwenye kipindi cha uchaguzi. Kuna rushwa ya fedha ambayo kwa asilimia 58 imejidhihirisha kupitia mahojiano tulioyafanya kupitia utafiti huu, lakini pia ipo rushwa ya vitu wakati wa uchaguzi, zile zawadi zinazotolewa ili kushawishi mtu kupiga kura, kumchagua yule aliyetoa, na yenyewe imeonekana kwa asilimia 33.
Bi Mariam Amani na Bwana Salim Kiza ni miongoni mwa wakazi wa vijiji hivi. Wamekuwa na maoni tofauti juu ya mikakati ya kuongeza ushiriki wa makundi hayo kwenye chaguzi zijazo, ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa wa Novemba 27, 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Walemavu wanapenda kugombea lakini kutoaminiwa na jamii, kwamba jamii haiwaamini kama wanaweza kuongoza. Wanawake wanaacha kugombea kwa sababu wana majukumu mengi sana.
Kuwe na sheria ya vyama vya siasa kutoa elimu kwa wagombea wao kuwa ni washiriki kuwasemea kwa maendeleo yao kuhusu kijiji chao. Serikali kutoa posho kwa viongozi wa vijiji italeta chachu ya wengi kujitokeza kugombea.
Afisa uchaguzi wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe Bi Mwanaamina Mruma amesema mradi wa maendeleo yetu unatekelezwa kwa miezi mitatu ukilenga kuhamasisha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwenye vijiji hivyo.
Ni namna gani chaguzi zilizopita wananchi wetu walishindwa au hawakujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kushiriki haya mazoezi ya uchaguzi. Lakini pia tumejipanga vizuri kama halmashauri ya wilaya Korogwe kuhakikisha chaguzi hizi kuanzia huu uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024 na chaguzi zote zitakazokuja. Tumejipanga vizuri wananchi wetu kuwapa elimu ili waweze kujua kabisa taratibu na sheria zote zinazotumika katika uchaguzi ili wawe huru.
Toka wilayani Korogwe mkoani Tanga, Pius Nkanabo, TBC2.
Asante Pius Nkanabo. Na sasa tuelekee kwenye taarifa nyingine ambapo Hussein Ali Hussein ni mwalimu wa elimu maalum kwa wasioona ambaye yeye aliamua kusomea fani hiyo baada ya kupoteza uwezo wake wa kuona kutokana na matatizo ya mtoto wa jicho. Ameeleza haya kupitia TBC2 kwa changamoto alizopitia ikiwemo kunyanyapaliwa, lakini pia kushindwa katika Kushindwa kuandika na mambo mengine. Lakini tulizungumza pia na Daktari Cyprian Tomoka, daktari bingwa wa macho kutoka hospitali ya CCBRT, amefafanua zaidi kuhusu mtoto wa jicho na sababu zinazochangia ugonjwa huo. Tutazame taarifa hii.
Hussein Ali Hussein ni mwalimu wa elimu maalum kwa wasioona ambaye ameelezea sababu ya yeye kusomea alichoamua kusomea baada ya kupata matatizo ya macho yaliyosababishwa na mtoto wa jicho na kupoteza uwezo wa kuona.
Kitu kikubwa sana kilichonivutia na kufanya mimi nisome hiki nilichosomea na ninachokifanyia kazi mpaka sasa hivi ni kwamba nilikuwa naona katika muda fulani, lakini kutokana na changamoto ya macho ambayo nilikuwa nayo, wanaita mtoto wa jicho ama kwa Kiingereza wanasema cataract. Sasa yule mtoto wa jicho kwa sehemu kubwa alikuwa anazuia uwezo wangu wa kuona, anazuia kama mboni ya jicho uwezo wa kuona. Kwa hiyo nilikuwa kwa muda fulani nilikuwa naona mpaka nilifika darasa la 3, lakini baadaye nikaacha kuona kabisa, ambayo hii ilinifanya nikae nyumbani bila kuendelea na mfumo wa elimu kwa muda kama mwaka mmoja na kidogo hivi.
Miongoni mwa changamoto alizozitaja ni pamoja na kushindwa kuandika, pia kunyanyapaliwa. Hivyo hakusubiri kuambiwa, bali anajitoa kuwasaidia wengine wenye tatizo kama lake.
So hapa katikati kwenye mfumo wangu wa elimu unakutana na changamoto nyingi sana, kwa sababu nilikuwa naendelea kuwa mimi huwa najiweka kwenye kundi la watu wenye ulemavu mpaka kesho kwa sababu ya hali niliyokuwa nayo. Changamoto ambazo unakutana nazo pengine unakuta unyanyapaa, mtu mwingine anajaribu kuangalia pengine hali yako ya ulemavu na uwezo wako wa akili. Unaona labda huyu mtu ambaye hana akili, ana ulemavu, pengine hata uwezo wake wa akili uweze kuwa si sawa na mtu ambaye hana ulemavu. Lakini kitu kingine ni uwepo labda wa wataalamu, walimu ambao wanaweza wakatusapoti wanafunzi wasiona, wanafunzi wenye mahitaji maalum, kidogo ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana, wakati mwingine kuchelewesha matokeo yetu kwenye hii mitihani labda ya kujipima ndani na vitu vingine kama hivyo.
Naye Dr. Cyprian Ntomoka, daktari bingwa wa macho kutoka hospitali ya CCBRT iliyopo Msasani jijini Dar es Salaam, ameelezea maana ya mtoto wa jicho na sababu zinazopelekea mtu kupata mtoto wa jicho.
Mtoto wa jicho ni miongoni mwa matatizo yanayosababisha uoni unasababisha changamoto ya uoni unaozuilika, tunasema avoidable blindness au ulemavu wa kutokuona unaozuilika. Mtoto wa jicho, ukiweka orodha ya magonjwa ya macho yanayopelekea mtu ashindwe kuona na bado angeweza kutibika, basi mtoto wa jicho yuko pale juu kabisa, kwanza number 1 kwa maana ya cataract. Sasa mtoto wa jicho ni nini? Kabla hatujazungumza mtoto wa jicho ni nini, ni muhimu tukajua jicho lenyewe ni nini. Jicho lenyewe ni nini? Kwa sababu jicho ni miongoni mwa viungo vya mwili wa mwanadamu na viungo na viumbe vingine pia, ambao jicho kazi yake ni kumtambulisha mtu kwa ulimwengu. Jicho linapiga picha mazingira uliyomo, ile picha inapelekwa kwenye ubongo, ubongo unatafsiri, alafu ubongo unakwambia kwamba umeona mtu, umeona gari, umeona nyumba. Kwa hiyo jicho linachofanya linatazama, ubongo unaona. Jicho linatazama, linapiga picha. Napenda kutumia sana mfano wa zile kamera za zamani za Yashica. Kwa wale ambao wanazikumbuka, kulikuwa na mahali unaweka mkanda. Kwa na jicho liko hivyo hivyo, linapiga picha kule ndani kuna sehemu inaitwa pazia la nyuma ya jicho au retina, ambayo ndio inakuwa kama ule mkanda, inapiga picha. Ile picha inachukuliwa na mshipa wa fahamu naenda kwa ajili ya kutolewa tafsiri kwenye ubongo. Sasa kwenye umbile la jicho, jicho liko kama goroli. Ndani ya jicho, ndani ya lile goroli, katikati mle ndani kuna kakioo kadogo ambako kanaitwa lens. Kale kakioo kanatakiwa kawe angavu kama vilivyo vioo vya kawaida. Sasa mtoto anapozaliwa, kawaida kioo kinatakiwa kiwe angavu, maisha yake yote kiwe angavu. Sasa kuna wakati inatokea ule uangavu wa kioo unabadilika.
Aidha, ameelezea jinsi matibabu ya mtoto wa jicho yanavyofanyika, ikiwa ni kufanya upasuaji na kubadilisha lenzi ya jicho na si vinginevyo.
Mtoto wa jicho kama nilivyomsema awali ni kale ka kioo kako katikati ya jicho, kanaruhusu mwanga uingie. Kwa kioo kile kikipata ukungu inakuwa kama pazia, mwanga haufiki, haupiti. Na kwa sababu mwanga haupiti, watu wanajaribu kushawishika kwamba Kwa kutumia dawa fulani ya matone unaweza mtoto wa jicho akaondoka, au kwa kumeza vidonge, au kama watu walivyozoea miwani, ambia daktari, mimi naomba unipe miwani tu. Watu wanafikiri hivyo, lakini tiba ya mtoto wa jicho labda tu kama ndo bado ameanza anza, unaweza ukaweka miwani kasaidia saidia, lakini ni kwa kusaidia kwa muda fulani. Lakini tiba kwa maana ya kuondoa mtoto wa jicho kabisa ni kufanya operation ya kutoa yule mtoto na kuweka lenzi nyingine. Ile lenzi kale ka kioo, kwa sababu kanakuwa kamepoteza uangavu wake, hakuna namna unaweza ukakafanya kakawa angavu tena, sio kwa dawa, sio kwa tiba lishe. Manake mtaani siku hizi kuna watu, siku moja nakumbuka nimewahi kwenda mahali fulani hapa hapa jijini Dar es Salaam, nikakutana na mtu ameweka bango lake pale, amechukua na speaker wa tiba mbadala au alternative medicine, akiwa anatangaza kwamba mimi natibu mtoto wa jicho kwa tiba nyingine, yani natumia virutubisho nakupa mtoto wa jicho anapotea. Mimi nimekaa darasani kama daktari bingwa wa macho, sijawahi kuona tiba nyingine ya mtoto wa jicho.
Taarifa hii imesomwa kwenu na Mwasumpore Jaba, TBC2.
Utakapoziona dalili kama hizo ambazo daktari amezionyesha, basi fika katika kituo cha afya kilicho karibu nawe. Taarifa hii inakwenda kututamatishia taarifa za kitaifa. Tutakaporejea tutawaambia tumewaandalia nini taarifa za kimataifa.
Kama wewe una kipaji cha kuimba singeli, basi kwa nini ufe njaa? Sasa TBC2 inakuletea rasmi mashindano ya kumsaka mkali mmoja wa muziki wa singeli. Yes. Mtanange huu ni tarehe 9 na tarehe 16 mwezi wa 11 2024 pale Rungoni Beach Resort Kigamboni, ambapo watapatikana washindi 10 ambao watapambana live tarehe 30 mwezi wa 11 2024 ili kumpata mshindi mmoja atakayeibuka na mkwanja mrefu wa shilingi milioni 1 ya Kitanzania. Na tarehe hiyo hiyo 30, baada ya kumpata mshindi tu, tutakudondoshia bonge la show kutoka kwa wasanii zaidi ya 10 na wote ni mastaa. Na jambo letu hili halina janja janja, linasimamiwa na majaji wenye CV kubwa kama kaka la muziki Bongo, Banana Zorro, producer wa nguvu Mesen Selector, meneja Kandoro, DJ Mushizo na baba la muziki wa Singeli Msaga Sumu pamoja na Kadi Rida. Muda wa usahili ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Nafasi hii siyo ya kukosa. TBC2 ya kijanja zaidi.
Asante kwa kuendelea kuichagua TBC2. Hii ni Jaba inayokujia hapa Jumatatu na Alhamisi saa 2 kamili za usiku mpaka 3 kamili za usiku, na hivi sasa tupo katika habari za kimataifa na nitamkaribisha Poa Mara aweze kutupitisha. Tunaanzia wapi leo Po?
Kabla tujaanza Teresa, unaweza kupanda teksi ambayo haina dereva?
Mimi naweza, wewe unaweza?
Mimi nimeuliza maana nimeshangaa.
Mimi nimekwisha jaribu. Sasa sijui wewe mwenzangu ungeweza?
Hebu ngoja kwanza tuisome hii habari.
Sawa sawa.
Bwana, fahamu juu ya teksi zinazojiendesha zenyewe pasi na dereva nchini Korea ya Kusini. Teksi hizo maalumu ambazo zinafanya kazi katika jiji la Korea zimeonekana kuwa ni kivutio na hatua kubwa ya ufanisi katika kuendelea kwa teknolojia. Teksi hizo ambazo zinatumia kamera, rada pamoja na sensa maalum zinaongoza watu kupata huduma ya usafiri pasi na kuwa na binadamu. Tukatazame habari hii ambayo imegonga vichwa vya habari.
So why are you
Kwa nini uko ndani ya gari wakati gari hizi zinatakiwa kujiongoza zenyewe?
Katika hatua 6 za maendeleo ya teksi zinazojiendesha hapa Korea Kusini, tupo kwenye hatua ya 3. Hii inahitajika kisheria kuwa na mtu ndani ya gari kwa ajili ya usalama zaidi.
Ikiwa hakutakuwa na mtu yoyote ndani ya gari, mtahakikishaje usalama wa abiria?
기본적으로 일단 사람이 없을 정도의 상태에서 대신에 어떤 이상이 주차하거나
Katika hatua ya sita ambapo gari litaweza kujiendesha kabisa bila mtu ndani, tutaweza kuhakikisha usalama.
그 다음에
Gari likipata tatizo kama ajali, litaweza kujisogeza pembeni ya barabara lenyewe kwa usalama wa abiria.
이용해서 반대편 확인을 하고 이거에 대해서도
Maybe now you can show us how this autonomous.
Je, unaweza kutuonesha sifa za kipekee za teksi hizi zinazojiongoza ambazo magari ya kawaida hayana?
네, 자율주행 자동차는 일단 뭐 여러 가지의 사물을 인지해야 되기 때문에 위에 보시면 센서
Teksi zinazojiongoza zina sensa nyingi zinazozunguka gari na pia kamera kwa ajili ya kutambua mazingira na wafanyakazi wa huduma.
라이다, 이렇게 이용해서 일반 차량하고 크게
Muundo wa nje pia ni tofauti kiasi ukilinganisha na magari ya kawaida.
Tanzanians would like to hear. Very interesting thing.
Kuna jambo lolote la kuvutia ambalo Watanzania wanapaswa kujua kuhusu teksi zinazojiongoza, hasa kwa kuwa teknolojia hii inaweza kufika Tanzania kwa siku zijazo?
같은 경우는 저는 뭐 손을 다 떼고 이렇게 운행하는
Teksi zinazojiongoza ni uzoefu wa kipekee sana.
체험한다는 게 되게
Kuwa na gari ambalo dereva yupo ndani lakini aliendeshi kabisa, hata kugusa usukani, itawafurahisha wengi.
이 차 강남구에서 요 자율주행 타고 여기 여행을 다니시면 더 좋아질
Karibuni Korea Kusini ambapo mnaweza kutumia magari haya kusafiria maeneo maarufu kama Gangnam, maarufu kama Gangnam Style.
Sawa kabisa. Haya, Po, swali tena kwako. Je, ungeweza?
Ndio. Ningejitahidi kuweza kwa sababu kama utaratibu ndo huo, ila changamoto ni moja.
Aha.
Bwana, hawa watu nimejaribu kuita watu fulani kuwa nataka usafiri, usumbufu ukawa wa kutosha. Lakini kama nikikutana na hakuna dereva lakini nafika napoenda, nitajikaza moyo maana kufa ni mara moja.
Basi sawa. Na sasa tuelekee Marekani ambapo habari za Donald Trump kurejea madarakani katika ikulu ya White House zimegonga vichwa vya habari duniani, huku makamu wa rais Kamala Harris akikubali kushindwa katika uchaguzi huo wa urais wa Marekani. Magari ya Mwita anatujuza zaidi.
Kamala Harris ampongeza Donald Trump akubali kushindwa. Habari za Donald Trump kurejea madarakani katika ikulu ya White House zimegonga vichwa vya habari duniani, huku makamu wa rais Kamala Harris akikubali kushindwa katika uchaguzi huo wa urais wa Marekani. Ambapo katika hotuba yake huko katika chuo kikuu cha Howard huko Washington DC siku ya Jumatano amesema, wakati ninakubali uchaguzi sikukubali kupigana na watu kwa ajili ya kampeni, akiashiria kuwa hana tatizo na Trump. Harris ambaye alikuwa na matumaini ya kuwa rais wa kwanza mwanamke wa Marekani aliwaambia wafuasi wake na kuwaambia kuwa alimpigia Trump simu na kumpongeza. Nilizungumza na rais mteule Trump na kumpongeza kwa ushindi wake, alisema mwanamama huyo ambaye ni mwanasiasa na wakili wa Amerika ambaye amekuwa makamu wa rais wa 49 na wa sasa wa Amerika tangu 2021 akihudumu chini ya Rais Joe Biden. Kamala ndiyo makamu wa rais wa kwanza mwanamke wa Amerika na kumfanya kuwa afisa wa juu zaidi wa kike katika historia ya US licha ya kushindwa kutamba mbele ya Donald Trump. Habari hii ya kimataifa imeletwa kwako moja kwa moja kutokea hapa Washington DC, Marekani, na mimi Magari ya Mwita wa TBC2.
Najua umeweka kambi Magari ya Mwita kufuatilia moja kwa moja uchaguzi wa Marekani jinsi ulivyokuwa unaendelea tangu mwanzo, wakati wa kampeni mpaka sasa ambapo umetupatia matokeo sahihi ni kwa namna gani ama ni nani ambaye ameibuka kidedea. Ni Donald Trump. Turudi South Africa ama Afrika Kusini, ni kwamba Prince William, mfalme wa Uingereza, pamoja na watu mashuhuri wameshiriki katika tuzo za Earthshot za 2024 akiwemo Diamond Platnumz. Tuzo hizo maalum sana kwa ajili ya kuwapongeza wale ambao wamefanya vizuri katika jamii kwenye nyanja mbalimbali. Tukazitazame tuzo hizi.
Prince William kutokea Uingereza pamoja na watu mashuhuri kadhaa wameshiriki kwenye tuzo za Earthshot 2024 zilizofanyika Cape Town nchini Afrika Kusini. Tuzo hizo zilizinduliwa na Prince Wallace mnamo 2020 zikiwa na lengo ya kuleta mabadiliko chanya kwenye jamii na zimekuwa zikiwatunuku dola milioni 1 na ruzuku kwa wapokeaji watano ambao huibuka washindi. Prince William alikutana na mkali kutoka Tanzania Diamond Platnumz wakati wa hafla hiyo ya utoaji wa tuzo za Earthshot.
2024 wakipata nafasi ya kuzungumza na kupiga picha ya pamoja. Tuzo hizo za Earthshot ni tuzo za kimataifa za mazingira ambazo hutolewa kwa washindi watano kila mwaka kwa michango yao katika utunzaji wa mazingira na zilitolewa kwa mara ya kwanza mwaka 2021 kwa ajili ya kuendeleza kazi za mazingira. Prince Wallace amesema tuzo hizo za Earthshot anatamani zibadilishe ulimwengu kwa wema, na katika muongo ujao anatarajia kuendelea kutoa wito kwa watu wote ulimwenguni kujiunga na harakati za mabadiliko. Prince William alizaliwa katika utawala wa Malkia Elizabeth wa Pili.
Asante. Tunza mazingira ya kutunza. Tunategemea siku moja labda sisi nchi yetu tutakuwa na mwakilishi ambaye atapokea tuzo hiyo. Na pongezi kwa Diamond Platnumz anayeendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania. Taarifa hiyo inatupa wasaa wa kukamilisha habari za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea tutakujuza leo kwenye mahojiano tutazungumza nini.
Kama wewe una kipaji cha kuimba singeli, basi kwa nini ufe njaa? Sasa TBC2 inakuletea rasmi mashindano ya kumsaka mkali mmoja wa muziki wa singeli. Yes. Mtanange huu ni tarehe 9 na tarehe 16 mwezi wa 11 2024 pale Rongoni Beach Resort Kigamboni, ambapo watapatikana washindi 10 ambao watapambana live tarehe 30 mwezi wa 11 2024 ili kumpata mshindi mmoja atakayeibuka na mkwanja mrefu wa shilingi milioni 1 ya Kitanzania. Na tarehe hiyo hiyo 30, baada ya kumpata mshindi tu, tutakudondoshea bonge la show kutoka kwa wasanii zaidi ya 10 na wote ni mastaa. Na jambo letu hili halina janja janja, linasimamiwa na majaji wenye CV kubwa kama kaka la muziki Bongo, Banana Zorro, producer wa nguvu Mesen Selector, meneja Kandoro, DJ Mushizo na baba la muziki wa Singeli Msaga Sumu, pamoja na Kadi Rida. Muda wa usahili ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Nafasi hii siyo ya kukosa. TBC2 ya kijanja zaidi.
Nikukaribisha tena mtazamaji wa TBC2 ndani ya Jaba. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, haujachelewa. Bado kuna habari nyingi ambazo tumewaandalia. Je, unafahamu nini ama ulishawahi kusikia juu ya mchongo Singeli? TBC2 tumewaletea mchongo mpaka mlangoni kwako. Wewe ambaye ni msanii wa Singeli, hatutakuacha hivi hivi. Tutahakikisha kuna jambo tunafanya juu yako. Hautamaliza mwaka ukiwa haujapata furaha kutoka TBC2. Tukasikilize kuna nini ambacho kimeandaliwa ndani ya TBC2.
E bwana, mambo vipi? Au nikusalimie kwa salamu mpya kabisa. Singeli unajibu mchongo, Singeli mchongo. E bwana, kwa nini Singeli mchongo? Sasa huu ndo mchongo mpya kabisa, au habari mpya nzuri kubwa na kuletea wewe mdau wa TBC. TBC2 kama kawaida tumeamua kukuletea mashindano bora kabisa ya kumsaka mwanamuziki au mwimbaji wa muziki wa Singeli ambayo rasmi kabisa yanaanza tarehe 9 mwezi huu Novemba, nikimaanisha kesho kutwa tu hapa. Wote kwa pamoja ambao tunajihisi tuna vipaji, njooni tukutane Rongoni Beach Resort. Rongoni Beach Resort Kigamboni ndio sehemu pekee ambayo mashindano haya yatafanyika. Kwa ukubwa huo basi tunawaalika wote ambao wanaamini wana vipaji, ambao wanaamini wana uwezo wa kushawishi majaji wetu waje pale kuonyesha uwezo. Hili jambo ni bure kabisa, halina kiingilio chochote. Lakini kubwa ni kwamba jambo hili litakuwa chini ya majaji ambao ni manguli kwenye tasnia zote. Tukianza na jaji wa kwanza atakuwa ni Banana Zorro, tutakuwepo na Mushizo, DJ Mushizo, tutakuwepo na Meneja Kandoro, tutakuwepo na Kadilida, tutakuwepo na Mason Selector, lakini tutakuwepo na Msaga Sumu. Hii yote ni kuhakikisha tu mashindano yetu yanakuwa huru na haki. Karibuni sana mshiriki, kwa sababu licha ya kutoa elimu na burudani, TBC2 tumesema lazima tutoe mchongo na mshindi ataondoka na kitita cha shilingi milioni 1. Mchakato unaanza Jumamosi hii. Kwa hiyo leo tusiongee mengi, tuitane tu kwamba Jumamosi iwe ni Jumamosi ya kitofauti kwa wote ambao wanapenda kuimba muziki wa Singeli na wanauweza, waje Rongoni Beach Resort, kituo kimoja tu pale Kigamboni. Karibuni sana, tushiriki pamoja. Singeli unajibu mchongo kama kawaida. Singeli mchongo. Mimi naitwa Golden Golden, journalist ya Solo Sankara, sura ya TV sauti ya redio. Chao chao.
Singeli mchongo. Msishangae na mimi nikaibuka nikajaribu jaribu kupiga mambo mawili matatu.
Bana, tunaelekea katika mahojiano, lakini kubwa ni kwamba kuna video zinasambaa zikionyesha watu wakifanya mambo mawili matatu ya faragha, lakini leo katika mahojiano tutaonyesha nini madhara ya kusambaza hizi picha za faragha na zinahusiana vipi katika mfumo mzima wa afya ya akili. Tukapate mapumziko, tukirejea tutaungana naye Teresa Mbulumi kutoka studio namba 2.
Kama wewe una kipaji cha kuimba singeli, basi kwa nini ufe njaa? Sasa TBC2 inakuletea rasmi mashindano ya kumsaka mkali mmoja wa muziki wa singeli. Yes. Mtanange huu ni tarehe 9 na tarehe 16 mwezi wa 11 2024 pale Rongoni Beach Resort Kigamboni, ambapo watapatikana washindi 10 ambao watapambana live tarehe 30 mwezi wa 11 2024 ili kumpata mshindi mmoja atakayeibuka na mkwanja mrefu wa shilingi milioni 1 ya Kitanzania. Na tarehe hiyo hiyo 30, baada ya kumpata mshindi tu, tutakudondoshea bonge la show kutoka kwa wasanii zaidi ya 10 na wote ni mastaa. Na jambo letu hili halina janja janja, linasimamiwa na majaji wenye CV kubwa kama kaka la muziki Bongo, Banana Zorro, producer wa nguvu Mesen Selector, meneja Kandoro, DJ Mushizo na baba la muziki wa Singeli Msaga Sumu, pamoja na Kadi Rida. Muda wa usahili ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Nafasi hii siyo ya kukosa. TBC2 ya kijanja zaidi.
Tangazo. Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa.
Kama wewe una kipaji cha kuimba singeli, basi kwa nini ufe njaa? Sasa TBC2 inakuletea rasmi mashindano ya kumsaka mkali mmoja wa muziki wa singeli. Yes. Mtanange huu ni tarehe 9 na tarehe 16 mwezi wa 11 2024 pale Rongoni Beach Resort Kigamboni, ambapo watapatikana washindi 10 ambao watapambana live tarehe 30 mwezi wa 11 2024 ili kumpata mshindi mmoja atakayeibuka na mkwanja mrefu wa shilingi milioni 1 ya Kitanzania. Na tarehe hiyo hiyo 30, baada ya kumpata mshindi tu, tutakudondoshea bonge la show kutoka kwa wasanii zaidi ya 10 na wote ni mastaa. Na jambo letu hili halina janja janja, linasimamiwa na majaji wenye CV kubwa kama kaka la muziki Bongo, Banana Zorro, producer wa nguvu Mesen Selector, meneja Kandoro, DJ Mushizo na baba la muziki wa Singeli Msaga Sumu, pamoja na Kadi Rida. Muda wa usahili ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Nafasi hii siyo ya kukosa. TBC2 ya kijanja zaidi.
Karibu sana, na sasa ni wakati wa mahojiano na tupo na Glory Livingstone, yeye ni mtaalamu wa afya ya akili, na leo tutakwenda kuangazia sababu za kusambaa kwa picha za faragha, zina mahusiano gani na afya ya akili. Tutakwenda kudiscuss hapa na tutafikia mwafaka, kwa sababu hivi karibuni tumeona matatizo haya yapo kwenye mitandao ya kijamii, picha hizi, picha za utupu, watu wakiwa faragha zinasambaa sana. Sasa tufahamu leo kama ni shida ya afya ya akili ama kama kuna nyingine, basi Glory Livingstone atatujuza. Karibu sana.
Asante sana.
Labda tufahamu maana ya afya ya akili na ina umuhimu gani kwa mtu binafsi?
Okay, afya ya akili ni hali ya ustawi ambapo mtu anakuwa ana uwezo wa kujitambua binafsi, uwezo wa kukabiliana na msongo wa mawazo wa kawaida katika maisha, lakini pia anakuwa na uwezo wa kuishi vizuri na jamii yake na kuwa na ufanisi katika kazi zake na kuisaidia jamii yake.
Mm.
Ya kwa hiyo ukiwa wewe unahusiana vizuri na watu, unafanya kazi kwa ufanisi bora na kuisaidia jamii yako, tunasema kwamba una afya bora ya akili.
Mm.
Lakini ikiwa ni kinyume cha hapo, inamaanisha kwamba unakuwa hauna afya ya akili.
Afya ya akili. Mm.
Lakini kwa bahati mbaya huwaga jamii yetu au watu wengi huwa tunakosea namna ya kusema haya maneno. Mtu anaweza akawa anakuambia una afya ya akili akimaanisha kwamba labda afya yako ya akili ina changamoto au labda una magonjwa ya akili.
Mm.
Mtu anakuambia una afya ya akili akimaanisha kwamba labda amekutukana wengine.
Mm-hmm.
Ya, lakini kumbe sio hivyo. Kwa hiyo kuna afya ya akili, kuna changamoto za akili, kuna magonjwa ya akili. Ya, yote haya ni yeah.
Sasa umeshasema kuna makosa. Sasa hapa ndo sehemu sahihi ya kurekebisha watu kwamba mtu asiye na afya ya akili anaambiwaje au anatafsiriwaje, na mtu mwenye afya ya akili asiye nayo anatafsiriwaje na mwenye nayo anatafsiriwaje?
Okay. Okay, mwenye afya ya akili ndo kama ambavyo nimesema kwamba anakuwa na uwezo wa kufanya vitu ambavyo nimesema, kukabiliana na changamoto, kuwa na ufanisi kazini, na ambaye hana afya ya akili anakuwa yuko kinyume cha hivyo kwamba hawezi kuishi vizuri na jamii yake. Ni mtu ambaye ukimfanyia kosa kidogo hapa anaweza akakuwakia sana.
Mm-hmm.
Au pia ni mtu ambaye kwa kuwa haianzi tu mtu anakuwa hana afya bora ya akili, inaanza labda alikuwa ni mtu yuko tu vizuri kazini, yuko vizuri shuleni, yuko vizuri kwenye jamii yake, lakini ghafla anaanza kuwa tofauti na vile alivyokuwa, anaacha kufanya kazi kama inavyotakiwa, anakuwa yeah,
Mm-hmm. Hapo nimekupata vyema kabisa. Kwa hiyo ukiambiwa wewe una afya ya akili inamaanisha iko vizuri au iko vibaya, ndo swali langu lilikuwa hapo.
iko vizuri. Ukiambiwa una afya ya akili inamaanisha uko vizuri, ila ukiambiwa labda una changamoto, ndo changamoto kama inavyojieleza.
Mm-hmm. Lakini ndo jamii haielewi, anakwambia mtu una afya ya akili akidhani kwamba una changamoto.
Yeah, una changamoto. Yes. Yeah.
Sawa kabisa. Haya, poa Mara, kuna lolote uko nalo huko?
Teresa Mbulumi, ni mengi sana ambayo mimi ninayo, lakini najua hivi karibuni yamejitokeza matukio kadha wa kadha katika mitandao ya kijamii, hususan wa Tanzania wakijaribu na kufanya kabisa kusambaza video na picha mbalimbali za faragha. Sasa nahitaji nifahamu mitandao ya kijamii ina athari gani kwa mtumiaji, hasa ikilenga katika kuboresha afya ya akili na kuharibu afya ya akili yake.
Okay, kwanza kabisa inabidi tufahamu kwamba mitandao ya kijamii sio mibaya. Ni mizuri kwa sababu inatukutanisha na watu tofauti tofauti, tunajifunza sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama mimi naweza nikasema nimekutana na nyinyi katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ina sides mbili, ina sehemu mbili, sehemu ya uzuri na sehemu ya ubaya. Tukienda kwenye sehemu ya ubaya, mitandao ya kijamii sasa hivi tumeona teknolojia inakuwa, mitandao inakuwa, mitandao inazidi kuongezeka, tuna mitandao mingi sasa hivi. Na ina athari nyingi katika jamii zetu, ina athari nyingi katika afya zetu za akili. Kwanza kabisa tunaona mitandao ya kijamii inatuletea uraibu. Unaweza ukakuta mtu labda leo labda siendi chuo, siku nzima nimekaa niko kwenye mtandao ya kijamii. Inapelekea uraibu. Uraibu ni addiction. Lakini pia huwa inatutenga na jamii sana au inatutenga na uhalisia wa maisha. Kwa nini nasema inatutenga na uhalisia wa maisha? Kwa sababu mara nyingi tukiwa tuko kwenye mitandao ya kijamii, akili yetu huwaga inakuwa ina ile hali ya kufantasize, yani kujiona kama sisi ndo tuko kule. Kwa hiyo unakuta umepotea kabisa, yani umepotea kabisa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia inatutenga na jamii zetu au inatutenga labda na familia, ndugu jamaa na marafiki, ambayo hiyo nafikiri ni mbaya sana kwa sababu inawezekana mimi nimekaa hapa na wewe, hapa nimepata changamoto, lakini nisikwambie wewe, nikamwambia mtu ambaye labda nachati naye yuko huko Songwe huko. Kwa hiyo inatutenga sana na uhalisia wa maisha, inatutenga sana na watu wetu wa karibu. Lakini pia mitandao ya kijamii inapelekea kutaka watu tunataka kuthibitishwa au kuwa validated na watu wa nje. Kwa mfano naweza nikaposti picha hapa, ninataka likes, ile nikipata likes nyingi naona kwamba kumbe mimi labda ni, yani unakuwa unajiamini fulani, inakutengenezea kujiamini kutokana na vile ambavyo unavifanya kwenye umepost picha yako umepata comments, lakini usipopata comments ukapata labda comments 10 mfano, unaanza kusema labda mimi jamii yangu hainipende.
Mm.
Sasa kwa nini nipata likes 10?
Mm-hmm.
Nikienda kule nikiangalia Blue ka post ana likes 2000.
Mm-hmm.
Kwa hiyo lazima ninakuwa najilinganisha, ambayo imekuwa na Na athari mbaya kwa sababu inasababisha tunafanya vitu ambavyo haikutakiwa tu tunavifanya.
Mm-hmm.
Ndio hapo nitaanza kupost labda picha ambazo sikutakiwa kupost, labda picha nimevaa nusu uchi kwa sababu nataka likes nyingi, kwa sababu tunajua kabisa kwenye mitandao vile vitu ambavyo vinaleta vina maana huwa havipewi kipaumbele sana, lakini nikipost hapa picha fulani ambazo labda nimevaa nusu uchi au picha za faragha hizo, napata comments nyingi, napata likes nyingi na naona kama vile nakubalika katika jamii yangu, kumbe sio hivyo. Ya, hayo ni machache.
Sasa matokeo yake baada ya mtu amesambaza picha za faragha, alizirekodi akatunza, lakini baadaye zikaja zikasambaa.
Yes.
Unadhani baada ya kusambaa anapata shida gani au anapata changamoto gani katika afya yake ya akili?
Okay, kwanza kabisa inabidi tufahamu kwamba tukisema picha za faragha zinamaanisha nini. Inawezekana mimi kwangu ni ya faragha, kwako ikawa sio ya faragha. Kwa hiyo hizi terms zinatofautiana kulingana na jamii, kulingana na tamaduni. Lakini kama mimi labda nilifanikiwa kupiga labda hizo picha za faragha afu nikakutumia au nikamtumia mtu mwingine, yani labda niongee kwanza mwisho nirudi mwanzo, kwamba inabidi uwe tu uamini kwamba ipo siku zitavuja. Kama hutaki zivuje picha za faragha, bora usipige. Kwa sababu inawezekana labda mimi nimepiga leo picha ya faragha, nimemtumia labda ni boyfriend wangu niseme, alafu labda tukagombana, kwa sababu zina sababu nyingi nyingi kwa nini zinavuja. Sio mtu tu unaweza ukampigia akaamua kuivujisha. Inawezekana labda kuna visasi labda vya kwenye mahusiano, labda mlikoseana, akasema sasa huyu nitamkomesha sehemu fulani huyu. Kwa hiyo unakuta labda ndo ukishamtumia picha pale, amekubembeleza, umemtumia picha, ndo anasema sasa ngoja niivujishe. Lakini pia kama nilivyosema kule kwenye athari za mitandao kwamba wengine wanaposti kwa kutaka kuaminishwa au kutathminishwa au kuwa validated na jamii yao. Kwa hiyo mtu anavyofanya vile unakuta labda ameweka zake tu hajaangalia mimi niko vizuri. Kwa hiyo zinapovuja pale huwa zinapelekea changamoto za akili tofauti tofauti, kama vile mtu kupata msongo wa mawazo. Sasa hapo mimi nilikuwa sitaki zivuje, ndio maana labda nikapiga nikakutumia tu wewe. Sasa pale zinavyovuja ndio napata msongo wa mawazo. Na kwa mfano kama tumeona hizi picha ambazo zimesambaa au video ambazo zimesambaa, na bahati mbaya kabisa tukaona kwamba kuna mmoja katika wale alicommit suicide, akaamua kujiua, kwa sababu unakuta alikuwa hayuko tayari jamii ione, au pia kwenye jamii yake kuna namna tunamtafsiri labda ni mtu wa heshima, lakini sasa ndo zimevuja. Kwa hiyo changamoto tunayoipata kubwa ni msongo wa mawazo ambao pia hata tukikushauri inaweza isimake sana sense, kwa sababu ndo zimeshavuja sana, tushakuona sasa, zimeshafikia watu ambao hukuwahi kutegemea, labda una watoto ya. Kwa hiyo inapelekea msongo wa mawazo, na mbaya zaidi inapelekea hadi watu kujitoa uhai wao, kwa sababu haiwezi ile situation haiwezi ikarudi nyuma. Na tunajua kwamba mitandao ya jamii huwa inahifadhi kuliko kitu chochote.
Kabisa. Haisahau.
Ya, inawezekana labda leo umeposti ukaona wengi hatujaona, lakini baada ya miaka 10 umepata nafasi sasa labda serikalini, umepata nafasi sehemu fulani, tunasema huyu tunamjua huyu. Hiyo ndio mitandao ya kijamii inavyotupelekea.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo nimetaja hiyo kubwa, msongo wa mawazo na hiyo ambayo ndio depression, lakini pia na suicide. Yeah.
Of course umezungumza vyema, lakini kuna kale katabia ambako vijana wanasema baby tujirekodi alafu tutatazama wenyewe.
Poa Mara.
Hiyo kataa kabisa, tena kataa kwa herufi kubwa, hakuna kutazama wenyewe. Sasa pale ambapo watu wataona video zikitembea katika kurasa za kijamii, nini kifanyike kama mwanasaikolojia? Unashauri nini kifanyike ili aweze kutoka katika yale matokeo ambayo tumeyaona hivi karibuni, wengine kujitoa uhai?
Okay. Kama nilivyoanza kusema mwanzo kwamba ukiwa unajirekodi picha, jua tu kwamba ipo siku. Kwa hiyo cha kwanza kabisa inabidi tujitahidi tusiwe tunarekodi hizo picha. Haijalishi huko kwenye mahusiano ambayo ni kwa namna gani inabidi uyaimarisha au uyatunze kwa ajili ya kurekodi picha za utupu. Kwa hiyo inabidi kabisa kwamba tujue kabisa leo nikichukua niwe tayari kwa matokeo ambayo yatakuja.
Ipo siku.
Lakini pia nafikiri kwa kuwa zimesha sambaa, mfano inabidi yule mtu ambaye ni mhanga apate msaada wa kisaikolojia. Labda atapata counseling, lakini kama itafaa aweze kusogea mbali na mazingira ambayo yapo, ambayo tutamuona kila siku na kumsema kila siku. Na kama pia mtu anaweza kufanya pia kujiondoa kwenye mtandao ya kijamii kwa muda fulani, kwa sababu lakini pia Kabla sijaenda kusema sababu, nakumbuka kuna mwaka kuna mtu alijirekodi akiwa anajiingizia chupa kama mnakumbuka. Yule msichana mpaka leo picha zake huwaga zinapostiwa mpaka leo. Kwa hiyo inabidi ni ile ukishapata msaada wa kisaikolojia uamue kukubali, yani wewe mwenyewe ukubali, maana kwenye changamoto au kwenye mambo ya afya ya akili inabidi ukipata changamoto ikubali kwamba nimeshaipata tayari. Kwa hiyo yatakayotokea niwe tayari na matokeo.
Na matokeo.
Kwa hiyo inabidi mtu apate msaada wa kisaikolojia, kama anaweza kuondoka kwenye mitandao ya kijamii kwa muda fulani aweze kuondoka, lakini pia kama anaweza kuondoka kwenye yale mazingira kwa muda fulani mpaka pale ambapo atakuwa tayari kuyaona tena, itakuwa vizuri.
Atakuwa sawa. Sawa kabisa. Asante sana Glory, tunashukuru.
Yeah.
Kwa haraka haraka mitandao ya kijamii pamoja na namba za simu.
Okay, kwenye mitandao ya kijamii naitwa Glory Livingstone na namba yangu ya hiyo ni mitandao yangu ya Instagram pamoja na Twitter, lakini namba yangu ya simu ni 07 10 63 59 74.
Ndio.
Yeah.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru kwa kuja TBC2 na karibu tena na tena.
Asante sana.
Haya. Hayo yalikuwa ni ya Glory Livingstone. Tumeangazia kuhusu sababu za kusambaa kwa picha za faragha na mahusiano gani na afya ya akili, na amesema kwamba ukijirekodi jua kwamba siku moja hiyo siri yako itafichuka, kwa hiyo ni vema usifanye kabisa. Haya, tupate mapumziko mafupi na tukirejea Poa Mara atatupitisha kitaifa na kimataifa kwenye michezo.
Kama wewe una kipaji cha kuimba singeli, basi kwa nini ufe njaa? Sasa TBC2 inakuletea rasmi mashindano ya kumsaka mkali mmoja wa muziki wa singeli. Yes. Mtanange huu ni tarehe 9 na tarehe 16 mwezi wa 11 2024 pale Rongoni Beach Resort Kigamboni, ambapo watapatikana washindi 10 ambao watapambana live tarehe 30 mwezi wa 11 2024 ili kumpata mshindi mmoja atakayeibuka na mkwanja mrefu wa shilingi milioni 1 ya Kitanzania. Na tarehe hiyo hiyo 30, baada ya kumpata mshindi tu, tutakudondoshea bonge la show kutoka kwa wasanii zaidi ya 10 na wote ni mastaa. Na jambo letu hili halina janja janja, linasimamiwa na majaji wenye CV kubwa kama kaka la muziki Bongo, Banana Zorro, producer wa nguvu Mesen Selector, meneja Kandoro, DJ Mushizo na baba la muziki wa Singeli Msaga Sumu pamoja na Kadi Rida. Muda wa usahili ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Nafasi hii siyo ya kukosa. TBC2 ya kijanja zaidi. Kama wewe una kipaji cha kuimba singeli, basi kwa nini ufe njaa? Sasa TBC2 inakuletea rasmi mashindano ya kumsaka mkali mmoja wa muziki wa singeli. Yes. Mtanange huu ni tarehe 9 na tarehe 16 mwezi wa 11 2024 pale Rongoni Beach Resort Kigamboni, ambapo watapatikana washindi 10 ambao watapambana live tarehe 30 mwezi wa 11 2024 ili kumpata mshindi mmoja atakayeibuka na mkwanja mrefu wa shilingi milioni 1 ya Kitanzania. Na tarehe hiyo hiyo 30, baada ya kumpata mshindi tu, tutakudondoshea bonge la show kutoka kwa wasanii zaidi ya 10 na wote ni mastaa. Na jambo letu hili halina janja janja, linasimamiwa na majaji wenye CV kubwa kama kaka la muziki Bongo, Banana Zorro, producer wa nguvu Mesen Selector, meneja Kandoro, DJ Mushizo na baba la muziki wa Singeli Msaga Sumu pamoja na Kadi Rida. Muda wa usahili ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Nafasi hii siyo ya kukosa. TBC2 ya kijanja zaidi.
Karibu mtazamaji wa TBC2, tunaendelea na kukupasha habari na sasa ni habari za michezo. Tutaanzia nyumbani. Wanasema matokeo haya si mageni, labda kwa wale ambao hawajashuhudia mechi ya Azam. Ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League imeendelea na kumalizika hivi punde. Ni kwamba klabu ya Young African watoto wa Jangwani wamepoteza mechi Kwa matokeo jeuri, matokeo ya kibabe kutoka kwa Tabora United, goli 3-1 yalitosha kuzamisha jazi la klabu ya Young African. Lakini kwingineko ni kwamba timu ya taifa Tanzania chini ya kocha wake Hemedi Morocco wameingia kambini kujiwinda kwa ajili ya kufuzu AFCON 2025. Michezo miwili ambayo itapigwa kati ya Ethiopia na Guinea itawapatia Taifa Stars karata ya kufuzu huko AFCON. Lakini kwingineko ni kwamba Ngorongoro Heroes wamepata sare dhidi ya Misri 0-0. Kwa undani wa taarifa hii na Isahaka Nyamihasi.
Karibu katika habari za michezo, tukianza na habari za kitaifa. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Hemedi Suleiman Morocco ameweka hadharani kikosi cha timu ya taifa kitakachoingia kambini kujiandaa na michezo miwili ya marudiano dhidi ya Ethiopia pamoja na Guinea katika kutafuta tiketi ya kufuzu kushiriki michuano ya AFCON 2025 huko nchini Morocco.
Hichi kikosi so tutakuwa na wachezaji 26 ambao tutaingia camp kesho kwa ajili ya mechi mbili za qualifier AFCON na Ethiopia ambayo itachezwa Kongo, na tutakuja kumalizia mechi yetu na Guinea, mechi ambazo zitatupa nafasi ya kwenda AFCON, na matarajio yangu kwamba inshallah tuta qualify. Okay. Aishi Manula Simba, Zuberi Foba Azam, Metacha Mnata Singida, Lusajo Mwaikenda Azam, Shomari Kapombe Simba, Mohamed Hussein Simba, Pascal Msindo Azam, David Bryson JKT, Ibrahim Hamadi Yanga, Dickson Job Yanga, Mohamed Ame Mashujaa, Abdulrazak Hamza Simba, Adolf Mtasigwa Azam, Novatius Dismas Kotzep Uturuki, Habibu Alidi Singida, Mudasiri Aya Yanga, Faisal Salum Azam, Mbwana Samatta POK FC Uturuki, Clement Mzize Yanga, Kibu Dennis Simba, Simon Msuva Al-Talaba Iraq, Iddi Nado Azam, Ismail Mgunda Mashujaa, Abdulkasim Kiswanya huyu anatoka Azam under 20, Christian Kachwele Vancouver na Nasoro Sadun Azam.
Miongoni mwa mambo yaliyowafurahisha wapenzi wa soka na mashabiki wa Taifa Stars ni uwepo wa nyota kadhaa wazoefu ambao hawakupata nafasi kwenye mechi zilizopita, akiwepo golikipa Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe na Simon Happygod Msuva, huku kapteni Diego Mbwana Ali Samatta akiwa kapteni mwongozaji wa jeshi hilo la Tanzania. Stars itakuwa uwanjani Ijumaa mosi ya tarehe 16 mwezi huu kuwakabili Ethiopia kabla ya tarehe 19 kushuka katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuvaana na Guinea. Kila la kheri Stars, Tanzania ipo mabegani kwenu. Vijana wa Ngorongoro Heroes, timu ya taifa ya Tanzania chini ya miaka 20 iliyoweka kambi yake mjini Cairo nchini Misri, hapo jana walicheza mchezo wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Misri Under 20 na kutoshana nguvu baada ya sare ya bila kufungana. Tanzania na Misri watacheza michezo miwili ya kirafiki huku mchezo wa pili ukitarajiwa kuchezeka tarehe 8 mwezi huu mjini Cairo nchini Misri. Michezo hii inatarajiwa kuongeza hali na uzoefu kwa vijana wa Tanzania kuelekea michuano ya AFCON Under 20 2025. Baada ya mchezo wa leo wa ligi NBC Tanzania Bara kati ya wananchi Young Africans dhidi ya Nyuki wa Tabora, vijana wa Tabora United, ligi hiyo itasimama katika mapumziko ya kimataifa ambapo timu ya taifa ya Tanzania itakuwa kibaruani kusaka tiketi ya kushiriki michuano ya AFCON 2025 nchini Morocco dhidi ya Ethiopia na Guinea. Ligi kuu NBC Tanzania Bara itarejea tena Alhamisi ya tarehe 21 mwezi Novemba kwa michezo miwili ambapo vijana wa Pamba Jiji watawalika Simba Sports Club, huku wananchi Young Africans wakiwa kibaruani kukipiga dhidi ya Fountain Gate FC.
Asante sana Isaka Nyamihasi. Lakini kubwa NBC ni kwamba klabu ya Yanga imepoteza kwa jumla ya magoli 3-1. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ligi imesimamia pabaya kwa wanajangwani. Kuna picha ambazo zilipigwa jana, leo huenda zikatumika, lakini uzuri ni kwamba matokeo haya si mageni kwa wenyeji, ni matokeo tuliyoyazoea. Tule kimataifa ni kwamba beki wa timu ya Barcelona Pau Cubarsí anaendelea vizuri baada ya kupata majeraha katika mechi ya jana ya UEFA na kushonwa nyuzi 10. Kwa sasa Pau yupo katika hali nzuri na anaendelea vyema. Lakini kwingineko ni kwamba klabu ya Al Hilal ya Saudi Arabia ipo mezani katika kuhakikisha kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuvunja kandarasi dhidi ya Neymar Jr ambaye amekutana na kukumbana na majeraha ya mara kwa mara. Lakini nyota wa klabu ya Sporting Lisbon ya Ureno na timu ya taifa ya Sweden Victor Gyökeres amewekwa sokoni na kuwindwa na vilabu viwili vikubwa vya nchini Uingereza. Tukatazame undani wa taarifa hizi.
Tukiziangazia habari za kimataifa, beki wa timu ya Barcelona Pau Cubarsí ameshonwa nyuzi 10 katika shavu lake la kulia kutokana na majeraha aliyopata katika mchezo wa jana wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, wakati Barcelona ikiwadhibu Crvena Zvezda kwa mabao 5-2. Jeraha la Cubarsí lilitokea wakati akitaka kucheza mpira wa kichwa na mchezaji Uros Pike wa Red Stars akaweka mguu ambao ulienda moja kwa moja kwenye shavu la Cubarsí na kumjeruhi vibaya. Baada ya kushonwa nyuzi 10, nyota huyo ameonyesha kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram akiambatanisha na ujumbe chochote kwa Barcelona, akidhihirisha mapenzi ya dhati kwa klabu yake ya nchini Uhispania. Pau Cubarsí anatarajiwa kutumia kinyago usoni katika michezo ijayo baada ya mapumziko ya timu ya taifa. Klabu ya Al Hilal ya Saudi Arabia inatarajiwa kuvunja mkataba na winga wa Kibrazili Neymar Jr kutokana na mfululizo wa majeraha yanayomsumbua. Neymar alikaa nje kwa kipindi cha mwaka mmoja kutokana na majeraha ya misuli ya paja kabla ya kurejea uwanjani kwa mechi mbili tu, lakini aliumia tena siku ya Novemba 3 katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Asia dhidi ya Esteghlal ya nchini Iran, wakati Al Hilal ikishinda kwa mabao 3-0. Neymar aliingia uwanjani kama mchezaji wa akiba akitokea benchi na alicheza kwa dakika 30 tu kabla ya kutolewa nje kutokana na maumivu kwenye paja lake la kushoto. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 32 atakaa nje kwa kipindi cha wiki 4 hadi 6, huku klabu yake ikitarajiwa kuvunja mkataba wake mwezi Januari wakati wa dirisha dogo la usajili. Nyota wa klabu ya Sporting Lisbon na timu ya taifa ya Sweden Victor Gyökeres ameshika vichwa vya habari, huku timu za Manchester United na Chelsea zikitajwa kuwa mstari wa mbele kumwania mchezaji huyo. Gyökeres mwenye umri wa miaka 26 atauzwa kwa euro milioni 63 msimu ujao, huku akiwa amechezea Sporting michezo 10 katika ligi ya Ureno msimu huu na kufunga mabao 16 na kutengeneza nafasi moja ya bao. Pia amecheza michezo 4 ya ligi ya mabingwa Ulaya na kufunga mabao 5 mpaka sasa, huku timu yake ya Sporting ikiwa nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi ya mabingwa Ulaya na alama 10 nyuma ya Liverpool wenye alama 12. Ishak Nyamihasi, TBC2.
Tuungane na Godfire tutazame historia ya internet.
Historia ya internet. Internet ilianza kama mradi wa kijeshi nchini Marekani miaka 1960 ikiwa na lengo kuu la kuunda mtandao wa mawasiliano ya kompyuta wenye usalama wa juu. Mradi huu uliojulikana kama ARPANET ulifadhiliwa na shirika la DARPA. Mnamo mwaka 1969, ARPANET iliunganisha kompyuta 4 katika vyuo vikuu vya Marekani, kuanzisha mtandao wa kwanza wa kompyuta duniani kwa kushirikisha na rasilimali. Miaka ya 1970 na 1980 ilileta maendeleo ya itifaki kama TCP mkwaju IP ambazo zilifanya iwezekane kwa kompyuta kuwasiliana katika mtandao mmoja. Mnamo mwaka 1983, TCP mkwaju IP ilikubaliwa rasmi kama msingi wa mawasiliano ya mtandao na ARPANET ikagawanyika kuwa MILNET kwa mawasiliano ya kijeshi.
Na sehemu iliyobaki kwa utafiti wa kisayansi. Mnamo mwaka 1989, Tim Berners-Lee alianzisha World Wide Web WWW katika CERN ya Uswizi, ikiruhusu upatikanaji wa taarifa kupitia kurasa za mitandao zenye viungo. Mwaka 1991, WWW ilifunguliwa kwa umma na internet ikaanza kukua kwa kasi. Miaka ya 1990, internet ilikuwa na kuwa muhimu kwa biashara, mawasiliano na burudani kupitia vivinjari kama Netscape na baadaye Internet Explorer. Matumizi ya mitandao yalienea duniani na kubadilisha maisha ya kisasa, na mpaka leo hii internet imekuwa kiungo bora kwenye mawasiliano, biashara na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea duniani. Makala haya yameandaliwa na kusomwa nami Godfire.
Kafahamu BMI ndani ya Afya Tips.
BMI ni nini? Kirefu chake ni Body Mass Index, ikimaanisha body ni mwili, mass ni uzito, index ni ishara au alama. Kitaalam, kila binadamu anatakiwa kuwa na uzito wake kulingana na urefu wake. Kwa hiyo kupitia kielelezo cha BMI hutusaidia kujua, je, huyu mtu uzito wake ni sahihi kulingana na urefu? Unaweza pia kujua, je, kama uzito wake sio sahihi, haupo sawa, je, upo chini au upo juu? Na pia kupitia BMI hutusaidia kujua kiwango cha fat mwilini. Haya ni mafuta ndani ya mwili. Na swali huja, je, nifanye nini ili kupunguza mwili nirudi kwenye hali ya kawaida? Na jibu lake ni kwamba watu wenye mwili mkubwa au nene au uzito, hii ni kwa sababu ya ongezeko la fat nyingi mwilini. Hyperlipidemia, tafsiri yake ni kwamba kuna ongezeko la vyakula fulani vya mafuta mwilini, fat or lipids. Na hii husababisha watu hawa iwe rahisi kupata kisukari na magonjwa ya moyo. Je, nifanyeje sasa ili nirudishe mwili wangu? Kwanza, kupunguza vyakula vyenye wingi wa mafuta. Mbili, kufanya mazoezi. Tatu, kula mlo kamili, balanced diet. Na nne, jitahidi sana kula mboga mboga na matunda. Vyakula vya kuzingatia kwenye mlo wa kila siku. Kitaalam, kila siku tunashauri mtu kula vyakula katika msawazo wa mlo kamili kama vile, yaani ule kwa kuzingatia makundi ya vyakula kwa sababu kila aina ya chakula huwa na umuhimu wake mwilini. Protini, mfano mayai, maharage. Vitamini hupatikana kwenye matunda na mboga mboga. Maji, pia kuna baadhi ya matunda huwa na kiwango cha maji kama vile tikiti na nanasi. Nne, vyakula vya kambakamba, roughage, hupatikana kwenye kabichi, spinach, mihogo. Tano, vyakula vya fat na mafuta, mfano maziwa, mayai na nyama. Sita, vyakula vya wanga, mfano ugali au wali. Kiufupi tunasema kila siku unapaswa kupata vyakula vyote kwa kiwango husika, balanced diet. Huo ni mlolongo wa vyakula vya kila siku ili kuendelea kuwa kawaida. Usizidishe wala kupunguza uwiano huo. Je, vyakula gani vya kutumia na kupunguza na kujilinda unapoumwa na kupunguza matumizi ya dawa pale unapoumwa? Unashauriwa kula vyakula vyote, yani balanced diet. Ulaji mwingi wa aina moja ya chakula hutegemea na aina fulani ya ugonjwa. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia namba 0676 122 500. Healthcare Group Tanzania. Imeandikwa na Dr. Lukman Saleh, Healthcare Coach. The first wealth is health. Afya Tips imeletwa kwenu na Mwasu Mpore, TBC2 Jaba.
Asante sana Mwasu Mpore. Sisi hatuna la ziada, tumekuwa na wakati mzuri sana na wewe kuanzia kitaifa, kimataifa, burudani. Tukumbuke tu ile tarehe 30 ya mwezi huu tunakutana pale Rongoni Beach. Usikose wewe kijana mwenzangu. Po, una lolote kwenye shule ya maisha?
Kwenye shule ya maisha tukumbuke kwamba si kila siku tunaweza tukafunga. Kuna siku tutafungwa. Tutakapofungwa tusisite kusema kuwa pole kwa kufungwa. Mwana usiku mwema.
Kwaheri.